Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi. Hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kumtumia ujumbe dada wa taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya taarifa kwa eneo ya kijamii ambazo amezisambaza bidada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond na Zuchu soon as possible anaachana, kwa sababu yeye bana amekuwa akifanya kila mbinu za kutaka kuachanisha Diamond na Zuchu, na huu mwaka bana hautaisha, lazima Zuchu na Diamond bana watagombana, lakini pia Zuchu na Diamond wataachana. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambaye kiukweli imemuibua mwanadada Zuchu bana na kuanza kumtumia ujumbe juu hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi. Na hii sio mara ya kwanza bana, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea hapa, kwa sababu bidada Mange Kimambi bwana amekuwa akimfatafata sana mwanadada Zuchu kwa muda mrefu sana, amekuwa akifatafata sana mapenzi ya Diamond na Zuchu, amekuwa akiwaandama mno na wengi kuzungumza kusema kwamba kwa nini ambacho mwanadada Mange Kimambi anakitaka kwenye penzi la Diamond na Zuchu, mbona kila siku amekuwa akimpiga vita sana Zuchu kuwa na bwana mkubwa Diamond, au amekuwa akimtaka bwana mkubwa Diamond, amekuwa akimwonea wivu mwanadada Zuchu. Ni kauli ambazo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki kutokana na yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi kuyaandama sana mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alikuwa akimtumia tena mama yake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, kumwambia kwamba Zuchu na mama yake mzazi, kwa kwamba bibi Khadija Omar Kopa bana wamekuwa akimloga bwana mkubwa Diamond ili Zuchu aendelee kupendwa na Diamond ili wao waweze kujipatia kipato, kwa sababu mama yake na Zuchu bana, hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, kama vile ameyumba hivi kiuchumi tokea swala zima la muziki ameondoka taarab bwana liyumbe. Kwa hiyo mama yake na Zuchu amekuwa hapati show, kwa hiyo ukweli ni kwamba maisha yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina bwana kumloga bwana mkubwa Diamond ili waweze kujipatia kipato, na mambo alikuwa mengi sana, na kidogo mama yake na Diamond tuliona kwamba kama vile alikuwa akimsikiliza hivi dada Mange Kimambi, kwa sababu naye pia alikuwa akilizungumzia hilo swala kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile anachukizwa sana kumuona Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond, na hii ni kutokana na kuhisi kwamba Zuchu amekuwa akimloga bwana mkubwa Diamond wakishirikiana na mama yake ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo mambo alikuwa mengi sana na watu walizungumza mambo mengi kusema kwamba Mange Kimambi haya ambayo amekuwa akiyafanya kweli ni kwamba yatakuja kumgharimu hapo baadaye, kwa sababu kama amekuwa akimchukia Diamond kwa mambo yake, basi asimhusishe mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia Zuchu bana ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakifanya poa sana kwenye industry ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa kwa kitendo cha Mange Kimambi kuendelea kumwandaa mwanadada Zuchu, baadhi ya mashabiki bana wamemrushia sana maneno mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kama yeye ana ugomvi, ana mgogoro na Diamond, basi angemrushia maneno huyo huyo Diamond wake ambaye wana ugomvi kwa muda mrefu, asingemwandaa mwanadada Zuchu ambaye hana tofauti wala hana mgogoro wote na mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu hatukuwahi kumsikia mwanadada Zuchu akizungumza kusema kwamba ana tofauti na Mange Kimambi. Sasa kwa nini huyu Mange Kimambi amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu? Kuna nini ambacho kinaendelea? Mange Kimambi ana nini? Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Zuchu kwa kuchukizwa juu ya kile ambacho kinaonekana kwa mwanadada Mange Kimambi kuwinda sana mapenzi ya Diamond na Zuchu, kuhakikisha kwamba lazima wataachana kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe. Na vile vile Mange Kimambi amekuwa kama vile akifanya mobilization, kwa maana kwamba amekuwa kama vile akiwa mobilize baadhi ya mashabiki nao pia waendelee kupiga vita penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu kuanza kuwashawishi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Diamond na Zuchu kuonekana kwamba kutengeneza ule uadui ni jambo ambalo kama vile sio zuri. Kwa hiyo mashabiki wamemchalua vikali sana mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza kwa ajili ya kufuatilia penzi la mwanadada Zuchu na mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea Diamond na mwanadada Zuchu bwana wawe katika mahusiano. Kweli ni kwamba penzi lao bwana limekuwa na mgogoro sana na watu wamekuwa wakilizungumza sana sana penzi la bwana mkubwa Diamond na Zuchu. Hii ni kutokana na mwanadada Mange Kimambi kuleta mambo ya upotoshaji bwana, kuambia watu au kuwafanya watu waamini kwamba Zuchu sio sahihi kwa mkubwa Diamond, na wengi wamezungumza kusema kwamba Zuchu sijui ni king'ang'anizi, na hilo jina pia la king'ang'anizi yeye mwenye Mange Kimambi ndo alimpa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote ambayo Zuchu yanamtokea kwa mashabiki yametokana na mwanadada Mange Kimambi bwana, kumcharukia mwanadada Zuchu tokea amekuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Sasa juu hizi vuta ni kuvuta kwa mtandao wa kijamii baina ya Mange Kimambi na mashabiki kuanza kuzungumza mambo mengi, tunaona sasa siku ya jana bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu bana upande wa Insta story kama vile ametuma salamu hivi na ujumbe kwa mwanadada Mange Kimambi kwa kuandika bonge moja la caption. Ameandika Zuchu kusema kwamba shoga yangu utasumbuka sana na utajisumbua mno, mimi na Diamond hatuachani leo wala kesho, kwa maana kwamba Diamond ni sehemu ya maisha yangu, lakini pia mimi ni sehemu ya maisha kwa Diamond. Sasa sio mimi tu, hata Diamond mwenyewe hawezi kuniacha, kwa maana kwamba mimi na Diamond kuachana kazi sana, kwa hiyo utasumbuka sana na bado. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana upande wa Insta story, kama vile kumtumia salamu mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba kama vile amekuwa akipiga sana vita mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Na kipindi fulani hivi nikukumbushe tu kidogo, mwanadada Mange Kimambi bwana alivujisha siri kidogo ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu baada ya Zuchu na Diamond kama vile kupotezeana hivi kwa muda mrefu, na tuliona kwamba mwanadada Zuchu kama vile aliamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alishakupiga na bwana mkubwa Diamond. Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba Diamond na Zuchu bwana wameachana, ila anaamua tu kuficha ficha ili watu kama vile waisha kwamba bado hapo katika mahusiano, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond na Zuchu walishakuweka wazi kusema kwamba yeye na Diamond hawezi kuachana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa haya ambayo amekuwa akionekana bwana, wamekuwa watu wakitengeneza mazingira kama vile kuficha ficha hivi ili watu waamini kwamba hapo katika mahusiano, lakini kumbe Diamond na Zuchu waliachana. Kwa hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kiendelea baada ya Zuchu bwana kuamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo ashakupiga na bwana mkubwa Diamond kwenye mtandao wao wa Instagram. Sasa baada ya hayo tuliona Diamond na Zuchu juzi kati hivi walivujisha video clip hapo huko Zanzibar, na wengi kuzungumza kusema kwamba kumbe Zuchu na Diamond bwana hajaachana. Kile kitu ambacho alikizungumza Mange Kimambi kilikuwa ni cha uongo, na wengi kusema kwamba Zuchu bwana ameamua kumpeleka Diamond kwa mamake huko Zanzibar ili aende kutoa mahari, kwa sababu kelele zimekuwa nyingi sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kusema kwamba Diamond ampendi Zuchu, mbona aende kumtolea mahari. Kwa hiyo kwa hizi picha pamoja na video clip ambazo zilisambaa kuonyesha Diamond na Zuchu wako Zanzibar, wengi walizungumza kusema kwamba Diamond bwana ameenda kumtolea mahari mwanadada Zuchu huko Zanzibar, na taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond bwana alimvalisha pete ya uchumba mwanadada Zuchu wakati wapo huko Zanzibar. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakitrend na kuzua mjadala mingi sana, lakini haya yote Diamond na Zuchu wameamua kuyafanya ili waweze kumuumiza Mange Kimambi na kumuonesha kwamba hawataliweza penzi lao, kwa maana kwamba Mange Kimambi amekuwa akitumia nguvu kubwa sana, amekuwa akipiga sana kelele, lakini kweli ni kwamba hataliweza penzi la Diamond na mwanadada Zuchu juu hayo ambayo amekuwa akionyesha Diamond na Zuchu mwenyewe. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend kama ninavyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya penzi la bwana mkubwa Diamond na Zuchu linavyozidi kuandamwa na mwanadada Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi Faduba Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? Unasema kwamba jitihada za mwanadada Mange Kimambi kutaka kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamond na bidada Zuchu ni kwamba litawezekana kweli au litagonga mwamba? Hem, drop ya comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba Mange Kimambi atahakikisha kweli ataweza kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako tunatenda hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno andika subscribe, maana Biomedia ni kitu chako bora kuja kupatia update zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more update.